Karibuni ndugu wapendwa kwenye chaneli yangu ya Director Designs, na asante kwa kuwa mfuatiliaji wa tutorial zote ninazokuwa natoa za mafunzo ya Adobe Products na baadhi ya software, na nakushukuru sana. Lakini kama we ni mtu wa kwanza, basi ndo mara yako ya kwanza kuingia kwenye chaneli hii, basi hakikisha una subscribe hapo chini, unabonyeza bell icon ili kuwa unapata notification na tutorials na video zote nitazokuwa na upload. Okay. Kwenye video ya leo nimekuja na mafunzo ya Adobe After Effects ambapo nitakuonesha ni jinsi gani unaweza kutengeneza your own text animation kwa ajili ya kuweka kwenye aidha muziki kama unatengeneza lyrics na vitu tofauti tofauti. Kwa mfano labda unatengeneza presentation unaweza ukatumia pia. So kwa leo tutaenda kutengeneza text animation za aina mbili ambazo ni kama hizi. Okay, so bila kupoteza wakati nitaenda kukuonyesha, then utakuja nita create new composition kwa kutumia kipimo cha 1920 1080 Full HD, frame rate nitaweka 30, duration nitaweka 10, then okay. Baada ya hapo nitaanza kwa kudrop background yangu, then baada ya kudrop nita pre-compose, then nitahakikisha nime move all attribute kwenye new composition, then nitaandika BG, then okay. Then nitafungua hapa, nitakuja transform, nitakuja opacity nitaweka 50. Baada ya hapo sasa nitaenda ku add text, then nitabonyeza text tool, nitabonyeza hapa, nitaandika text animation kama hivyo. Baada ya hapo nita click, then nitai center, nitai align center kabisa. Baada ya kufanya hivyo, kinachofuata sasa nitafungua text layer yangu ya text, then nitakuja kwenye animate, nita add position. Baada ya ku add position, sitohitaji link selector kwa sasa hivi, so nitai select, nitai delete. Baada ya kui delete, nitakuwa nimebakiwa na animator 1 then position. So kitu ninachotaka tena kuadd, nitakuja hapa nita add selector, then nitasema expression. Baada ya kuadd expression nitai open, then nita open sehemu ilipoandikwa amount. Nadhani unaona kwenye amount tutaona expression amount, then ambayo ni hii hapa. So kwa hapa sisi tutaenda kuweka expression yetu. Expression yenyewe ni hii hapa, na utaikuta hapo, nitakuwekea link ui download kwenye descriptions, then utaicopy control C, then utakuja huku utapiga control V ku paste, then nitabonyeza pembeni. So baada ya kuweka expression unaona hamna chochote kinachotokea, lakini ili itokee basi effect, nitakuja chini kwenye position. Kwenye position nitaweka 112, 112, then nitapiga okay. So direct utaona inaanza kuanimate. Yeah. So baada ya hapo sasa tutaadd vitu baadhi ili kuifanya iwe more perfect. So nitakuja kwenye animator 1, then nita add property, nita add scale, nita add skew, nita add rotation, pia nita add I think tracking mask, then nitaweka property tena, nitahisi nita add blur. So baada ya kuviadd vitu kama hivi vyote, sasa tutaenda kutengeneza animation yetu sasa. So kwenye scale hakikisha kwanza unaweka scale 0 kabisa.
ambapo utaona ina animate kuja hivi kama hivyo. So then baada ya kuweka scale 0 kwenye skew hapa utaweka 25, 25, yes, around 25. Then kwenye skew axis utaweka 11 au 10, ni wewe tu, lakini kwa animation nilokuonyesha mimi niliweka 11. Then kwenye rotation utaweka asilimia 40, naweza nikasema 40. 40 na itakuwa kubwa, no, nitaweka 35. Okay, baada ya kuweka 35 kwenye tracking sasa amount utaweka negative, hakikisha ni negative 70, negative 70 pap, okay, negative 70. Oh, I'm sorry, nilikuwa naweka kwenye blur, I mean hapa utaweka negative 70, negative 70, then utaweka boom. Then kwenye blur utaweka asilimia, utaweka tu 10. Baada ya kuweka hivyo, nao tutakuwa tuna cool animation kama hii, boom, kama unavyoona. Yes, hicho kitu ndio tulikuwa tunakihitaji. So nitakuja kwenye second 2, nitabonyeza N tuone. Yeah, nadhani unaona ni animation tamu tamu sana. So unaweza wewe ukaongeza sasa vidude dude vyako, lakini kwa leo mimi nakuelekeza tu kutengeneza animation kama hiyo kwa kutumia expression. So nitachoenda kufanya hii, nitaileta juu hapo, then nita click, nita control D, nita duplicate, then nitashusha chini kama hivi. So baada ya kushusha chini, hii ya chini sasa, ya juu ambayo ni hii, tutaenda kuichangia vitu vidogo sana. Tutakuja kwenye animator 1, tutafuta tu vitu baadhi. Mfano tutafuta blur, select, nitaifuta, tracking amount nitafuta, tafuta, rotation nitafuta, skew nitafuta, then nitaacha hivi vitu vitatu tu, position, scale na axis, hiyo na skew axis, then itakuwa hivi. Yes, kama unavyoona. So hiyo ndo ilikuwa tutorial yetu kwa siku ya leo, na asante sana kwa kunifuatilia mwanzo mpaka mwisho wa tutorial hii. Sina la ziada, lakini nakuomba tu hakikisha umesubscribe na like, comment ni nini unahitaji tutoe kwenye video inayofuata, ni marekebisho gani tufanye ili chaneli yetu izidi kukua. So, asante kwa kunisikiliza na kutakia siku njema.